Siku ya 25 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yako. Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Rafiki yetu aitwaye Andy In ameandika maneno ambayo nilipoyasoma moyo wangu ulichomwa na moyo wangu uliguswa. Angalia, Andy In anaandika, anasema, nilipoamua kutoa maisha yangu kwa Kristo kwa mara ya kwanza wakati nikisoma chuo, uzoefu wangu kwa hakika haukuwa kile nilichokitarajia. Badala ya furaha na amani ambayo wengine waliizungumzia, maisha yangu ya siku kwa siku yalijawa na wasiwasi na hisia za hatia nzito. Nilihisi kama sikuwa mwema sana, na mara kwa mara nilikuwa nikibonyeza kitufe cha rekebisha baada ya kila kushindwa kunakoonekana. Nilijaribu sana kuwa mkamilifu katika kile nilichokula, mazoezi, maisha ya maombi na tabia za kila siku, lakini kamwe sikuwahi kufikia yale niliyofikiri kuwa ni vipengele muhimu vya kuwa Mkristo Mwadventista halisi. Msikilizaji, mahali popote ulipo, wako mamia na maelfu ya watu ambao wanapitia uzoefu kama wa Andy. Bila shaka kuna wakati ambao uliamua kuyatoa maisha yako kwa Bwana, ukamwambia Bwana, naachilia usukani wa maisha yangu, ongoza wewe. Ukamwambia Bwana, nimejitoa kwako. Labda hata baada ya kuyatoa maisha yako kwa Bwana, umeendelea kuwa na hatia moyoni mwako, umeendelea kujihisi ya kwamba ni kana kwamba bado hujakubalika kikamilifu na Bwana. Na kutangazia siku ya leo ya kwamba kukubalika kwako na Bwana hakutegemei hisia zako. Amini, ng'ang'ana na katika imani ya kwamba Bwana amekukubali. Mwovu shetani amekuwa akitumia mbinu ya kutuletea hatia. Bwana anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana anatusamehe, na tunapomkabidhi maisha yetu hatukarabati. Bwana anatufanya kuwa viumbe wapya. Ni mbinu ya shetani kujaza hatia moyoni mwako, hatia ya makosa na changamoto zako za zamani. Msikilizaji mpendwa, acha kulia, acha kujihisi ni kana kwamba hujapokelewa na Bwana. Bwana amekupokea. Andy anasema hata alipojitoa hakupata ile furaha, hakuona ni kana kwamba yeye amekuwa mfuasi wa Bwana kikamilifu. Kukubalika kwako na Bwana hakutegemei hisia zako. Amini ya kwamba amekupokea na hakika amekupokea. Shetani anapokuletea kumbukumbu za makosa yako ya mwanzo, anapokuletea kumbukumbu za kushindwa kwako, mkemee, kwa sababu Bwana amekupokea na wewe ni mtoto wa Bwana. Tembea katika njia yake, dumu katika maombi, soma neno lake, tembea kwenye njia ya Bwana, na Bwana amekushika mkono na daima ataandamana pamoja nawe. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Bwana, asante kwa sababu unatupenda. Wako miongoni mwetu ambao hisia zimetujaa ya kwamba hujatupokea bado. Yesu, siku ya leo, siku ya 25 katika siku 40 za maombi, tunaomba tusaidie tuweze kuishinda hisia hiyo. Tumekukabidhi maisha yetu na Bwana tusaidie tuamini ya kwamba umetupokea na ya kwamba wewe ndiye Baba unayetuongoza na ya kwamba umetufinyanga upya. Bwana, pamoja na hayo yote, tusaidie katika mahitaji mbalimbali tuliyo nayo. Tunakuletea mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho. Bwana, ingilia kati, tupatie mianzo mipya, turejeshee tabasamu ambalo tumelipoteza, rejesha vicheko ambavyo tumevipoteza, kwa sababu Bwana tumechagua kuja kwako, kwa sababu wewe peke yako ndiye Mungu wetu na Mungu ambaye unaweza kutusaidia. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.
Sababu anabeba uzito wa